Haleluya! Haleluya! Yupo mtu anayevaa vizuri sana ambaye hajaoga? Hapana. Nikaambiwa hao unaowaambia wameisha safishwa, wameoshwa, na kitendo kile cha kuoshwa ndio kitendo cha kwanza kabisa, na hawa wamechaguliwa kuoshwa ili kwamba waweze kukubalika. Wakishaoshwa wametakata. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sasa neno hili ni kweli, nikasema hili neno kweli, Bwana asante sana kwa kuniambia haya mambo, kwa sababu haya mambo ni mambo uliokuwa nayo toka zamani. Akaniambia nilikuwepo nayo haya mambo toka zamani. Ukisoma katika Kutoka mlango wa 19 mstari wa 10 hadi wa 14 utaona wana wa Israeli waliambiwa waende kukutana na Bwana katika mlima Sinai. Haleluya! Wakaambiwa wajitakase, wafue mavazi yao na nguo zao, waoge sana. Haleluya! Ili kwamba kwa muda wa siku 2, hebu fikiria watu wanaoga kwa muda wa siku 2, wanaoga wanajisafisha kweli. Zamani sisi tulipokwenda kule vijijini, huwa miguu yetu tunajisafisha kwa mawe fulani ya mtoni. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi na kasheshe. Haleluya! Wakaoga kweli, wakaoga siku ya kwanza, wakaoga siku ya pili, wakaambiwa siku ya tatu ndio watakayokwenda kukutana na Bwana. Haleluya! Ili kukutana na Mungu lazima uwe msafi na uweze kuwa umeng'aa. Wazungu wanasema spiritual purification. Haleluya! Kwa sababu nimewambia nyinyi wasomi, lazima niwaambie kwamba spiritual purification lazima ifanyike ili mtu aweze kukutana na Bwana. Kwa hiyo ili kwamba kila siku katika maisha yako kama unataka kukutana na Mungu, lazima kitu cha kwanza kuliko vyote ni kujitakasa. Haleluya! Andika, that is a point. Hatuwezi kuonana na Mungu kama sisi ni wachafu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu na msafi. Kwa hiyo kanisa letu hata kama tukiwa ni wawili, tukiwa wasafi, Mungu atashuka. Mmenipata? Haleluya! Kuoga na kuvaa nguo safi kunaleta heshima na utulivu wa akili. Wewe nikueleze, mtu aliyevaa vizuri sana na akiwa msafi huwa anachagua hata pa kukaa. Mmenielewa? Mimi niliona watu wachafu sana ambao hawachagui mahali pa kukaa. Nikwambie ni wakina nani? Ni makenika wale wanaovaa manguo yao yale machafu chafu yenye grease. Mmenielewa? Nenda kule gereji uone. Na mama anewa mtu ambaye ni makenika ana kazi kweli ya kufua nguo yake ile. Lakini ana pesa. Haleluya! Kwa hiyo kumbe inatakiwa mtu aliyevaa vizuri, aliyeng'aa na kupendeza, anakuwa na heshima na utulivu. Kwa hiyo hata kiroho nikafundishwa, mtu anayeisafisha na kung'aa anakuwa na utulivu wa rohoni. Haleluya! Na anakuwa na heshima, na Mungu anaingia mahali penye heshima. Alisema ukinitumikia nitakuheshimu. Haleluya! Kwa hiyo tunaona kama Agano la Kale lililozungumza katika Kutoka 19:10, 14, vile vile katika Agano Jipya waraka wa Yohana wa kwanza mstari wa kwanza na wa saba na Yohana mlango wa 15 mstari wa 3 unaongea kuhusiana na watu waliosafishwa na waliooshwa. Sasa utasema wenzetu walisafishwa wakaambiwa waoge, sisi tunaoga namna gani? Sisi tunaogeshwa na damu ya Yesu. Haleluya! Damu ya Yesu wakati tunapokuwa tumeamua kuokoka ndiyo inayotusafisha, na ukisafishwa na damu ya Yesu unang'aa sana kama theluji. Sasa ukishasafishwa hivyo, lazima uvae mavazi. Ngoja niulize hivi kitu kimoja. Mtu anayetaka kutoka mbele za watu anatakiwa atoke namna gani? Hamna mtu anayetoka mbele za watu anaingia anatoka uchi. Umenielewa? Ukitoka uchi utaambiwa nani? Mkichaa. Lakini kashangaa sana, Kama kuna watu ambao wanaangalia sana wanavaa nini, wakina mama. Mama anaweza akavaa nguo Jumapili akaivua tena akavaa nyingine. Haleluya! Kwa sababu lazima aangalie anavaa kitu gani mbele za watu. Mke wangu mimi namuonaga anavaa moja na ingia nyingine. Sasa sishangai tena kwa sababu wako makini.